Ili tuwe wenye kuanza na Roho wa Mungu akaweze kutangulia ili aweze kutuongoza kwa ajili ya unabii. Tunaomba. Baba yetu mtakatifu, Mungu ishie milele, asante kwa upendo wako na asante kwa wema wako. Imekupendeza siku ya leo tuwe mahala hapa. Ulipanga Baba wetu kabla hata tujazaliwa, kabla hata tuja kuwa mahala hapa. We ulijua ni wakati huu na saa kama hii na siku ya leo tutakuwa mahala hapa, ili tukiendeleza neno lako jinsi unavyotaka. Sifa na utukufu kurudia, maana ni Bwana. Naingia kipindi cha unabii. Jehova ajabu, naomba uniongoze, ukanimulikishe wema wako, ukaniguze na kaa la moto katika kinywa changu, nisiweze kunena yaliyo yangu, bali ninena yaliyo yako. Baba yetu, tutakurudishia sifa na utukufu, maana ni Jehova. Tumeomba haya kupitia jina safi la Bwana wetu Yesu Kristo, tumeomba na kuamini. Amen. Sasa niko mahali hapa ili tuweze kueleza vitu hivi ni vinini ama ni nini hii. Hebu nipe kitabu cha Isaya. Nipe kitabu cha Isaya 30 mstari wake ni wa 8 na wa 9. Isaya 30 mstari wake ni wa 8 na 9.
Isaya 30
Mstari wake ni wa 8 hadi 9.
inasema hivi: haya, enendeni sasa, andika neno hili katika kibao mbele ya macho yao,
Cha iseme haya, twende. Sasa maandiko yanasema ama Mungu anamwambia Isaya hivi, enenda ukaandike maneno haya katika kibao. Maneno yapi hayo? Twende.
lichore katika kitabu ili liwe kwa ajili ya majira yatakayokuja,
Kwa hivyo tunaamriwa tuandike haya katika vibao ili iwe kwa majira yatakayokuja,
kwa ushuhuda hata milele.
kwa ushuhuda hata milele. Umefika 9?
Aya ya 9 inasema, kwa maana watu hawa ni watu waasi, watoto wasemao uongo, watoto wasiotoka kuisikia sheria ya Bwana,
Iseme. Twende. Twende. What? Rudia hapo
watoto wasemao uongo, watoto wasiotaka kusikia sheria ya Bwana.
Twende. Sasa okay, kumbe kuna watu ama watoto ambao hawataki kusikia sheria ya Bwana.
Ya Bwana.
Nipe Habakuki 2 mstari wake wa kwanza, alafu tuwe wenye kuanza sasa rasmi. Habakuki 2 mstari wake wa kwanza.
Habakuku ni 2 mstari wake ni wa kwanza.
Twende.
Inasema hivi: mimi nitasimamisha katika zamu yangu.
Rudia.
Mimi nitasimama katika zamu yangu,
Sawa, mimi nitasimama katika zamu yangu,
nitajiweka juu ya mnara,
nitajiweka juu ya mnara.
nitaangalia ili nione atakalo niambia.
Sawa, kwa hivyo haya ni maneno yako katika ndani ya Biblia, na haya yana maana, yana maana yake.
Ndio, ndio, ndio.
Sasa hebu nipe kitabu cha Mathayo 24 mstari wake wa 14 fika 15.
Mathayo 24
Mstari wa 14 fika 15.
mstari wa 14 hadi 15 inasema hivi: tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote,
Twende. Yaani tena habari njema ya ufalme itahubiriwa ulimwenguni mote.
kuwa ushuhuda kwa mataifa yote,
Rudia hapo.
kuwa ushuhuda kwa mataifa yote,
Kwa hivyo habari njema ya ufalme itahubiriwa ulimwenguni mote kuwa ushuhuda ili kwa mataifa yote.
kwa mataifa yote.
Yaani hii ni habari njema. Kwa hivyo hata hapa tupo sasa kutakuwa ni ushuhuda, tulisikia, tuliona. Hiyo ndio ushuhuda, maana hiyo ndio inaongelea hapo. Twende.
Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
Oh, kumbe ili mwisho ufike ni lazima habari njema ya ufalme isikike duniani mote na kwa mataifa yote, ili iwe ushuhuda.
Ndio.
Ndio mwisho ufanye nini?
Ufike.
Ufike. Twende 15.
Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli
Kwa hivyo maandiko yanasema, ama Yesu mwenyewe anasema hapo hivi, mtakapoliona chukizo la uharibifu lililonenwa na nabii Danieli, asomaye na afanye nini?
limesimama katika patakatifu,
Yaani limesimama katika patakatifu pa Mungu.
asomaye na afahamu.
Okay, asomaye na afahamu.
Ndio,
Kwa kuwa unaweza soma na usifahamu.
usifahamu.
Kwa hivyo Yesu anatuambia aje, ukitaka ndio wakati wa mwisho ufike, anatutuma tuende wapi?
Danieli.
Anatutuma tuende Danieli.
Ndio.
Kwa hivyo katika Danieli ndio tutajua dunia imetoka wapi, imefika wapi na inaelekea wapi.
Imeelekea wapi
Kwa hivyo leo tutaweka tu misingi hapa, kesho ndio mambo
mambo yote?
haya. Tumetumwa Danieli.
Ndio.
Sasa tuende Danieli, hatutaanza moja, wacha tuende Danieli 2 mstari wake wa kwanza.
Danieli 2 mstari wake ni wa kwanza.
Tuende.
Hata katika mwaka wa pili wa kumiliki kwake Nebukadneza.
Hata katika mwaka wa pili wa kumiliki kwake Nebukadneza. Nebukadneza alikuwa ni mfalme wa Babeli ama Babylon.
Ndio.
Twende.
Nebukadneza aliota ndoto
Kwa hivyo Nebukadneza aliota ndoto.
na roho yake ikafadhaika,
Roho ya Nebukadneza ilifadhaika baada ya kuota ndoto. Twende.
usingizi wake ukamwacha.
Kwa hivyo usingizi wa Nebukadneza ulimwacha baada ya kuota ndoto usiku.
Ndio.
Twende.
Ndipo mfalme akatoa amri kuwaita waganga na wachawi na wasihiri na Wakaldayo wapate kumweleza mfalme ndoto zake.
Kwa hivyo mfalme Nebukadneza wakati aliota ndoto na usingizi, yani akafadhaika, roho yake ikafadhaika na usingizi ukamwacha.
Ndio.
Mfalme aliamuru kuita waganga na wachawi na wasahiri. Twende.
Basi wakaingia wakasimama mbele ya mfalme.
Twende.
Mfalme akawaambia, nimeota ndoto na roho yangu imefadhaika hata nijue tafsiri yake.
Kwa hivyo mfalme akaambia wale waganga na wachawi na wasahiri na Wakaldayo kuwa ameota ndoto na roho yake imefadhaika.
Ndio.
Twende.
Ndipo hao Wakaldayo wakamwambia mfalme kwa lugha ya Kiaramu, E mfalme, uishi milele, tuambie sisi watu watumishi wako ile ndoto, nasi tutakuonyesha tafsiri yake.
Twende. Sasa nahurumia wale watu wanaenda kwa waombaji. Sasa unaona hao ni kama wachawi, maana tunaona huyo ni wachawi na waganga na wasahiri.
Ndio.
Wanaambia mfalme awaambie ile ndoto ndio waambie nini? Tafsiri.
Ndio.
Kwa hivyo hawawezi tu kumwambia tafsiri ama hawezi kumwambia ile ndoto aliota na wamwambie tafsiri. Sasa wanataka mfalme awaambie ndipo wamfanye nini? Wamwambie.
Ndio.
Twende.
Mfalme akajibu akawaambia Wakaldayo, neno lenyewe limeniondoka.
Twende. Kwa hivyo mfalme Nebukadneza anaambia wale waganga na wasahiri neno lenyewe ambalo aliloota limemtoka ama limemponyoka, haelewi ni nini ama akumbuki ni kitu gani ama ni ndoto ipi aliyoiota.
Ndio. Ndio.
Twende.
Msiponijulisha ile ndoto na tafsiri yake, mtakatwa vipande vipande na vyumba vyenu zitafanywa jaa. Bali kama mkinionyesha ile ndoto na tafsiri yake, nitawapa zawadi na thawabu na heshima nyingi. Basi nionyesheni ile ndoto na tafsiri yake. Wakajibu mara ya pili wakasema, Mfalme na utuambie sisi watumishi wake ile ndoto, nasi tutamuonyesha tafsiri yake.
Kwa hivyo bado hawezi elewa hiyo ndoto, kwa sababu hii ndoto ni Mungu mwenyewe alimuotesha nani? Mfalme.
Ndio,
Na mambo ya Mungu haiwezi endana na waganga wala wachawi wala nini wala washiriri.
ndio,
Sasa hawangeweza kufanya nini? Kuijua ama wangeweza kufahamu.
ndio.
Ukifika 3 utaruka uende 27. Tunaweka tu msingi, alafu kesho ndio tutaeleza kabisa.
Haya, niruke niende 27.
Ya.
27 inasema hivi: Danieli akajibu mbele ya mfalme akasema, ile siri aliyoiuliza mfalme, wenye hekima hawezi kumfunulia mfalme.
Twende. Kwa hivyo wale wenye hekima ya dunia na waganga na wachawi na wasahiri walishindwa, hawawezi wakatafsiri nini, hawawezi wakasema hii ndoto, ama hawezi wakaambia Nebukadneza ni nini hicho alichoota na maana yake. Maana inasema wenye hekima ya dunia wana theolojia, ndio maana yake, hawawezi wakaelewa Danieli.
Ile ndio, wala wachawi wala waganga wala wanajimu, lakini yuko Mungu mbinguni afunuaye siri yake.
Twende, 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 twende. Kwa hivyo Danieli, Mungu alimfunulia ndoto, akampa kile ambacho mfalme Nebukadneza alichoota na kile na tafsiri yake. Kwa hivyo ni Mungu mwenyewe ndiye alimfunulia Danieli.
Ndio,
Mtumishi pale alihubiri akisema hao Danieli na Abednego na Belshaza na nini? Danieli, Abednego na nani? Jina lingine mtumishi? Na Shadraki walitekwa nyara na mfalme wa Babeli Nebukadneza mwaka wa 70 AD, wakapelekwa kule Babiloni. Sasa yeye ndiyo Mungu alimfunulia nini? Hii ndoto yale mfalme, ndoto ile mfalme Nebukadneza aliyeota, ndoto yenyewe na tafsiri yake.
ndio.
Sasa hapo ndio dunia iko. Hii ndio dunia. Ukikosa kuelewa hapa utashinda ukilia Ruto Ruto mpaka twende.
Naye amemjulisha mfalme Nebukadneza mambo yatakayokuwa siku za mwisho.
Kwa hivyo hayo Nebukadneza Mungu alimjulisha mambo ambayo yatakuwa duniani. Twende siku za mwisho.
Siku za mwisho. Ndoto yako na jozi na kichwa chako ulizoziona kitandani pako ni hizi.
Twende.
Wewe e mfalme, mawazo yako yaliingia moyoni mwako kitandani pako.
Kwa hivyo mawazo ya mfalme yaliingia moyoni mwake, kitandani mwake.
Ndio, ndio, ya kwamba yatakayokuwa halafu na yeye afunuaye siri amekujulisha mambo yatakayokuwa.
Kwa hivyo Mungu ndiyo anayefunua siri. Kwa hivyo alimfunulia Nebukadneza mambo ambayo yatakuwa dunia, yani mwisho wa dunia. Twende.
Lakini mimi sikufunuliwa siri hii kwa sababu ya hekima iwayo yote niliyo nayo zaidi ya watu wengine
Kwa hivyo unajua Danieli yeye alikuwa na hekima ya Mungu, hakukuwa na hekima ya duniani. Sasa Mungu hakumfunulia Danieli kwa sababu Danieli alikuwa na hekima ya kimungu. Twende.
walio hai, bali kusudi mfalme afunuliwe ile tafsiri, nawe upate kujua mawazo ya moyo wako.
Kwa hivyo yani Nebukadneza, Mungu alimfunulia Nebukadneza ile ndoto yeye mwenyewe. Ilikuwa na maana, ndio Mungu akafunulia Nebukadneza hiyo ndoto. Ilikuwa na maana gani amfunulie?
Twende. Lakini hakumpa tafsiri, alimpa ndoto yenyewe akaiona. Twende.
Wewe e mfalme, uliona na tazama sanamu kubwa sana.
Kwa hivyo hii tumechora hapa iko kwa Biblia. Kama hujawahi iona, uwe hapa na kalamu na kitabu, alafu uenda ukafanya nini? Ukachukue Biblia yako, hata kama ni ya Kikuyu. Mafungu ambayo tutakayoyatoa ukiyasoma yako hapo. Tembea.
Sanamu hii iliyokuwa kubwa sana na mwangaza wake mwingi sana ilisimama mbele yako, na umbo lake lilikuwa lenye kutisha.
Kwa hivyo Nebukadneza aliota sanamu kubwa mbele sana, na ilikuwa na mbele yake, na ilikuwa na mwangaza mkubwa sana. Twende.
Na sanamu hii kichwa chake kilikuwa ni cha dhahabu safi,
Kwa hivyo hiyo sanamu kichwa chake kilikuwa ni cha dhahabu safi.
ndiyo.
Twende.
Kifua chake na mikono yake ni ya fedha,
Kwa hivyo kifua na mikono ya hiyo sanamu ambayo Nebukadneza alionyeshwa kilikuwa cha nini?
fedha, ndiyo.
Cha fedha. Twende.
Tumbo lake na viuno vyake ni vya shaba,
Kwa hivyo tumbo ya hiyo sanamu ni nini? Na viuno vyake ni shaba.
ni shaba, ndiyo.
Twende.
Miguu yake ni ya chuma,
Kwa hivyo miguu ya hiyo sanamu ni ya chuma.
na nyayo za miguu yake nusu ya chuma, nusu ya udongo.
Kwa hivyo nusu ya miguu zake ni nusu udongo na nusu chuma.
Nawe ukatazama hata jiwe likachongwa bila kazi ya mikono, nalo jiwe hilo likaipiga sanamu miguu yake iliyokuwa ya chuma na udongo, likaivunja vipande vipande.
Kwa hivyo akaona pia jiwe limechongwa pasipo mkono, yaani pasipo kazi ya mwanadamu, likakuja likaigonga hiyo sanamu miguu hapa chini. Twende.
Ndipo kile chuma na ule udongo na ile shaba na ile fedha na ile dhahabu vilivunjika vipande vipande pamoja, vikawa kama makapi ya viwanja,
Kwa hivyo ile jiwe liligonga hii sanamu hapa miguu, likaivunja yote, ikafanya nini? Ikakuwa vumbi kama manini, makapi. Twende.
makapi ya viwanja vya kupepetea wakati wa hali. Upepo ukavipeperusha hata pasipoonekane mahali pake. Na lile jiwe lililoipiga hiyo sanamu likawa mlima mkubwa, likaijaza dunia yote.
Kwa hivyo hii jiwe lililopiga hii sanamu ikakuwa majivu, likajaza, likapeperuka juu, na hii jiwe likaijaza dunia yote mzima. Tutakuja kujua hili jiwe ni nini na hii sanamu inamaanisha nini. Sasa umefika ngapi?
Imefika 35.
Teremka tu na hiyo andiko.
Aya, tukiendelea 36 nasema hivi: hii ndiyo ile ndoto, nasi tutaihubiri tafsiri yake mbele ya mfalme.
Yeah.
Wewe e mfalme, mfalme wa wafalme, na Mungu wa mbinguni amekupa ufalme na uweza na nguvu na utukufu, na kila mahali wakaapo wanadamu, wanyama na konde na ndege wa angani.
Kwa hivyo hii sanamu kichwa ameambiwa ni nani?
Kichwa imesema ni dhahabu.
20. Saa 1 na 20.
Haya, hebu endelea hapo tuone umesema kufika dhati ngapi?
Tuko 37.
Twende.
Wewe e mfalme, mfalme wa wafalme, na Mungu wa mbinguni amekupa ufalme na uweza na nguvu na utukufu,
Aha. Kwa hivyo Nebukadneza anaambiwa yeye amepewa uweza na nguvu na utukufu.
na utukufu, na kila mahali wakaapo wanadamu,
Twende. Na kila mahali ambapo wanakaa wanadamu, maana wanadamu si wanakaa duniani, wandege, wanyama wanakaa duniani.
ndio, ndio, Wanyama wa kondeni
Twende wote mpaka wakondeni na ndege wa angani.
na ndege wa angani, amewatia mkononi mwako.
Kwa hivyo Mungu alitia wanadamu, wanyama, wa ndege, kila kitu kilichoko duniani mikononi mwa nani?
Ndio. Mwa Nebukadneza.
Mwa Nebukadneza.
Ndio.
Twende.
Naye amekumilikisha juu ya hao wote.
Kwa hivyo Mungu alimmilikisha Nebukadneza wote.
Wewe u kichwa kile cha dhahabu,
Oh, kumbe Nebukadneza ile sanamu aliyoona yeye ndiye aliyopewa kichwa cha dhahabu.
kichwa cha dhahabu
Kwa hivyo dhahabu, kichwa cha dhahabu cha hiyo sanamu ilikuwa ni nani?
Nebukadneza.
Nebukadneza.
Ndio.
Twende.
Na baada ya zamani zako utainuka ufalme mwingine mdogo kuliko wewe,
Aha. Kwa hivyo baada ya kichwa, baada ya Nebukadneza kutainuka ufalme mwingine mdogo
kuliko wewe.
kuliko yeye.
Ndio.
Twende.
Na ufalme mwingine watatu wa shaba,
Na ufalme mwingine wa tatu wa shaba.
ndio,
Twende.
utakao itawala dunia yote.
Kwa hivyo hii ndio mwanzo kutoka Danieli akiwa hai mpaka Yesu kurudi. Sasa ukielewa hapa utajua sasa tuko wapi, ama tumetoka wapi, tuko wapi na tunaelekea wapi.
Ndio.
Twende.
Haya. Na ufalme wa nne utakuwa na nguvu mfano wa chuma, kwa maana chuma huvunja vitu vyote na kuvishinda, na kama chuma kusetavyo vitu hivi vyote, ndivyo utakavyo vifujafuja na kuseta.
Kwa hivyo Biblia inasema hivi, ufalme wa nne utakuwa ufalme kama wa chuma, na chuma jinsi inavyovunjavunja kila kitu na kutesa, ndivyo ufalme huo utaifanya nini?
Ndio, ndio, taifujafuja.
Utaivunjavunja.
Ndio,
Kwa hivyo hii ni kutoka dunia, kutoka Nebukadneza, kutoka Danieli awe hai mpaka kurudi kwake Yesu Kristo. Sasa ukielewa hii utajua tuko wapi na utaacha kulialia.
ndio.
Tabidi umtafute Yesu, maana utajua tuko wapi na tunaelekea wapi. Twende.
Na kama vile ulivyoziona hizo nyayo za miguu na vidole vyake
Kwa hivyo kama vile ulivyoziona miguu na hizo nyayo za vidole vyake hapa chini,
kuwa nusu udongo wa mfinyanzi na nusu chuma.
kwa hivyo vile ulivyoona nusu udongo na nusu chuma, nusu yani udongo wa mfinyanzi na nusu chuma.
Ndio, ndio.
Twende.
Ufalme ule utakuwa ufalme uliogawanyika,
Sasa ufalme huu utakuwa ufalme uliogawanyika.
lakini ndani yake zitakuwako nguvu za chuma.
Kwa hivyo ndani ya miguu hizi kutakuwa na nguvu za nini? Za chuma.
Ndio,
Kwa hivyo ufalme wa kwanza ambao ulikuwa na Nebukadneza alianza kutawala mwaka wa 606 BC, akatoka mwaka wa 538 BC, akaingia ufalme mwingine ambao ni wa brass, wa silver, ambao ulitawala kutoka mwaka wa 538 hadi mwaka wa 331. Kaingia ufalme wa Kigiriki uliotawala kutokea mwaka wa 331 hadi mwaka wa 168. Ukaingia ufalme wa Kirumi ambao uliotawala ulichukua kutokea mwaka wa 168 BC hadi mwaka wa 476 AD, ambao hata Yesu alizaliwa akaukuta huu ufalme ambao unaongozwa na Kaisari. Hiyo ni kitabu cha Luka 2 kianzia mstari wake ni wa kwanza nikidhani. Hata Yesu mwenyewe amezaliwa akikuta hapa ufalme wa chuma ukiwa unatawala na mtu anaitwa nani?
unatawala. Ndio.
Kaisari Augusto. Haya, tuendelee.
Haya, tukaendelea. Kama vile ulivyoona kile chuma kimechanganyika na udongo na matope, na kama vidole vya zile nyayo vilivyokuwa nusu chuma nusu udongo, kadhalika ufalme ule utakuwa nusu yake una nguvu na nusu yake umevunjika.
Kwa hivyo huu ufalme wa hapa wa miguu huu, huo ufalme utakuwa nusu una nguvu, nusu utakuwa hauna nguvu. Hii ni Ulaya, hii ni Europe ndio inaongoza kwa sasa kupitia nini?
Ndio, ndio,
United Nation ndio inaongoza kwa sasa.
ndio.
Tuende ama European Union hapa, Umoja wa Ulaya. Tuende,
Na kama vile ulivyokiona kile chuma kimechanganyika na udongo wa matope, watajichanganya nafsi zao kwa mbegu za wanadamu, lakini
hawatashikamana.
hawatashikamana kama vile chuma kisivyoshikamana na udongo.
Kwa hivyo hii ufalme haitawahi kuwa pamoja, maana chuma na udongo haviwezi vikashikana na haviwezi vikakaa pamoja. Ndio maana chuma na udongo haviwezi zikashikana. Sasa kwa vile huo ufalme huo hautashikamana, ufalme wa nne, yani ufalme wa mwisho, yani ni Roma. Sasa hii ni divided Rome, yani European Union. Twende.
Na katika siku za wafalme hao, Mungu wa mbinguni atausimamisha ufalme ambao hautaangamizwa milele.
Kwa hivyo baada ya hii kuisha, Mungu anasimamisha ufalme wake ambao hautaangamizwa milele. Ndio maana hii jiwe inakuja kupiga hii sanamu, ni Yesu mwenyewe anakuja kumaliza hii utawala wote. Alafu utawala wake ufanye nini? Usimame milele, ambaye hakuna mtu atakayefanya nini?
Ndio.
Atakaye uangusha. Twende.
Wala watu wengine
Twende.
hawataachiwa enzi yake.
Kwa hivyo watu wengine ama watu hawataachiwa enzi ya Mungu tena, maana huu ndio unatawala dunia.
Ndio,
Sasa itakuwa imemalizwa kabisa na Yesu mwenyewe akirudi, itakuwa imeisha.
ndio, ndio.
Tembea.
Mbali atafuja falme hizi zote vipande vipande
Kwa hivyo hizi falme zote hizo unaona duniani zitavunjwa vipande zitaisha.
vipande vipande,
Twende.
na kuziharibu, nao utasimama milele na milele
Twende. Kwa hivyo ufalme wa Mungu utasimama milele na milele.
na milele. Ndio.
Twende.
Na kama vile ulivyoona ya kuwa jiwe lililochongwa mlimani bila kazi ya mikono,
Rudia hapo.
na kama vile ulivyoona ya kuwa jiwe lililochongwa mlimani bila kazi ya mikono, na ya kuwa lililofuja fuja kile chuma
Twende. Kwa hivyo ile jiwe lililochongwa pasipo kazi ya mwanadamu lilivunjavunja kile chuma
na ile shaba na ule udongo na ile fedha na ile dhahabu, basi Mungu aliye mkuu amemjulisha mfalme mambo yatakayokuwa baadaye.
na ile shaba na ule udongo na ile fedha na ile dhahabu. Kwa hivyo Mungu alimjulisha Nebukadneza mambo ambayo yatakuwa duniani, ndio dunia hii ishe.
Iishe. Ndio.
Saa ukifika 45 tutaenda Danieli 3.
Aya, wacha nimalize hii Danieli 5. Naendelea kusema, na ndoto hii ni ya hakika na tafsiri yake ni thabiti.
Kwa hivyo mambo haya ni ya ukweli, maana Yesu anasema mambo hayo ni ya ukweli. Yaani Danieli alipoambiwa na akaambiwa tafsiri yake ni ya hakika.
Ndio.
Kwa hivyo hapa hakuna mchezo, hapa ni maandiko haya na hii ni ukweli, yaani ndiyo inaitwa unabii.
Ndio.
Unajua watu hawajui unabii, wanashindwa tu hapo.
Ndio.
Mtu anasema ukikuja nikwambie, oh, fulani uko na shida, oh, sijui ulikula nini, oh, sijui umerogwa. Wanasema hiyo ndio unabii. Hapo sio unabii. Unabii wa Biblia ni huu hapa.
Hiyo ndio maana inaitwa unabii wa Biblia.
Ndio.
Haya, twende Danieli 3. Sasa tuone baada ya ndoto mfalme kujulishwa ndoto, ni nini kilichomwingia akaamua kufanya? Maana baada ya kutafsiriwa ile ndoto aliamua kufanya sanamu yenyewe. Twende
Danieli 3 ngapi?
anzia 1.
Aya, Danieli 3 kuanzia 1 nasema hivi: Nebukadneza mfalme alifanya sanamu ya dhahabu ambayo urefu wake ulikuwa ni
Dira.
dhiraa 60 na upana wake dhiraa 6.
Dira. Haya, simama tu hapo kidogo. Kwa hivyo mfalme Nebukadneza aliamua kutengeneza ile sanamu. Urefu wake ni dira ngapi? 60.
Ndio.
Na upana wake ni dira ngapi?
6.
6.
Ndio.
Hizo namba ukiweka zinakuwa ngapi?
6 6.
6. Oh, 6. Kuna sita moja imeba. Haya, endelea.
Akaisimamisha katika uwanda wa Dura
Akaisimamisha ile sanamu katika uwanja wa Dura.
katika wilaya ya Babeli.
Akaisimamisha katika wilaya ya Babeli. Hebu simama hapo kidogo. Unajua Babeli ya kwanza ilikuwa ya Nimrod. Ukisoma Mwanzo ni Mwanzo 8:10 ama 10:8 Mwanzo. Babeli ya kwanza ilikuwa ya Nimrod. Na maana ya jina ya Babeli inamaanisha Bab-El. Bab inamaanisha gate. Hell inamaanisha kuzimu. Sasa hiyo ni gate, Bab-El, Babeli. Sasa twende, akaisimamisha. Sasa Babeli ya pili ni ya nani? Ya Nebukadneza. Babeli ziko tatu katika Biblia. Twende
Ndipo Nebukadneza akatuma watu
wawakusanye
wawakusanya
maamiri.
maamiri na manaibu na maliwali na makadhi na watunza hazina na mawaziri na mawakili.
Simama hapa. Toke. Haya, fika hapo kwanza kidogo. Ati mtumishi, wakati huyo alitengeneza sanamu, ni watu gani alianza kukusanya wa kwanza ili waweze kukusanya watu wainamie sanamu?
Ndio wanaitwa mamiri,
Alianza kukusanya serikali, maamiri, twende na mawaziri na manaibu wa waziri
ndio, na manaibu na maliwali na makadhi na watunza hazina
na maliwali na makadhi na treasuries, yani ndio hiyo sasa, na mawaziri.
na mawaziri
Hiyo ni serikali ilikusanywa yote na mawakili.
na mawakili na wakuu wa wilaya zote
Sasa unaona hiyo ni serikali nzima imekusanywa ili sanamu ifanye nini?
isimamishwe, ndio,
Isimamishwe. Endelea.
ili wahudhurie wakati wa kuizindua ile sanamu.
Kwa hivyo serikali wahudhurie wakati wa kuzindua sanamu ya Nebukadneza ambayo
Ndio,
ameifanya. Twende.
ndio Mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha.
Twende.
Ndipo maamiri na manaibu na maliwali na makadhi na watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote wakakusanyika ili kuizindua ile sanamu Mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha. Wakasimama mbele ya ile sanamu.
Kwa hivyo wao wakasimama mbele hiyo hiyo sanamu ambayo mfalme Nebukadneza ameizindua.
Ndio,
Na ukumbuke Yesu ametuambia kabla ya kurudi, turudi katika kitabu cha Danieli.
ndio,
Hicho kitabu kikihubiriwa ndio mwisho ufanya nini?
tafika.
Mwisho utafika.
Maana ametutuma huko, na ndio hiki sasa tunafanya hapa. Kwa hivyo twende, endelea, twende.
Mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha. Ndipo mpiga mbio akapiga kelele akisema, enyi watu wa kabila zote na taifa na lugha, mmeamriwa hivi: wakati mtakaposikia sauti ya panda na filimbi na vinumbi na zeze na santuri na zumari na namna zote za ngoma, lazima kuanguka na kuiabudu sanamu ya dhahabu.
Fika hapo. Ati wakati mtakaposikia kelele, yaani aina zote za kelele, vinanda, vinubi, matari, zeze, mtakaposikia mwanguke na kusujudia nini?
Za kelele. Ndiyo, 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 ndiyo,
Sanamu ambayo mfalme Nebukadneza amefanya nini?
ndiyo,
Ameitengeneza.
ndiyo.
Twende,
Mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha, na kila mtu asiyeanguka na kuabudu atatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru ya moto.
twende. Kwa hivyo usipoabudu hii sanamu utafanya nini? Utauawa, maana kutupwa kwa moto si ni kifo.
Ndiyo,
Sasa Nebukadneza mfalme aliamuru wale watu ambao hawatainamia sanamu yake wafanye nini?
Alikuwa na ujinga. Alikuwa
watawekwa kuwekwa moto wakao
Wauawe. Sasa na Yesu ametuambia aje? Kabla mwisho wa dunia kufika, turudi huko, maana yale yaliyokuwa ndio yanataka kurudi, ndio yanataka kurudia.
kurudi. Ndiyo,
Sasa kulingana na masaa ama kulingana na time, naomba hapo mahali tumefikia tutaanzia hapo kesho.
haya
Ilikuwa ni kuweka tu misingi, maana tunapenda kuenda na sheria ya nchi, maana ile kibali tulipewa ni kufikia saa 1, ndio tulipewa kufikia saa 1.
lazima Olande Olande
Sasa unajua tunaenda na kibali na sheria ya nchi, hatuwezi kuvunja sheria ya nchi, maana tulipewa kibali kufikia saa 1.
sheria
Sasa mahali tumefikia hapa, tutaanzishia hapo kesho. Ilikuwa ni kuweka tu misingi,
haya. Oh,
ilikuwa ni kuweka kwa misingi. Sasa tuko hapa, bado mjasikia mambo, mtasikia mambo na tutaeleza vyote vizuri vile Biblia inafaa. Sasa ni wewe jukumu lako kuja na kalamu na karatasi.
huyu andike
Sasa uandike ukajisomee nyumbani.
hapo,
Usiseme ni wale watu wa SDA ndio walikuwa wanasema. Hapana, ni Biblia inasema, maana iko pale.
hata kuna
Hata ukitaka kuleta Biblia yako ulete hapa, tutaisoma tu, maana haitabadilika, itasema vile vile tu imeandikwa pa.
pale.
hata kama uko na simu enda usome pale.
Enda ukasome pale.
Sawa.
Unajua watu wamepotezwa kwa sababu gani? Mtu anaamini anunue kiti ama kiatu cha shilingi 70,000 ama kiti cha shilingi 70,000, lakini Biblia ya shilingi 1,000 haizi akanunua.
Ah,
Sasa ukidanganywa na mchungaji, wewe unafuata tu kama kondoo, maana kondoo ndio inaendaga tu.
itaruka
Sasa inafaa uwe na Biblia na unaandika kile kinasomwa, unaenda unahakikisha ni hivyo Biblia imesema ama ni mambo yake
kama ni ukweli, kama ni ukweli, kama si kweli, kama ukweli.
ama ni urongo. Maana hakuna kwa hii Biblia inasema ati ufunge ufe ndio muone Mungu.
Ah, ama umeandika kwako,
Hakuna. Hakuna, ama mtu ajiandikie. Sasa naomba tufike hapo kwa ajili ya masaa.
sema period.
Period. Acha tu mtumishi utatufungia kwa ombi.
Lazima.
Haya, tunashukuru kwa hiyo nafasi. Wacha tuombe. Haya, tunaomba. Baba, tunashukuru kwa jioni ya leo, kwa nafasi ya pekee ambayo imekupendeza katika eneo hili, neno lako liweze kufika hapa. Wenyeji na wakaaji wa maeneo haya tunawakabidhi mikononi mwako, walinde usiku wote. Asante kwa watumishi wako jinsi wameweza kufika mahali hapa kwa ajili ya kuwaletea watu wako nuru ya neno lako. Wabariki wazazi, wazee, Wabariki na watoto ambao ni wenyeji wa mtaa na wa maeneo haya. Jina lako litukuzwe.
Hata wasimu.
Siku ya kesho utakapotupa nafasi kupendeze, tuweze kufika hapa, waandae watu wako kwa ajili ya kusikiza neno, na watumishi wako pia nao uweze kuandaa kwa ajili ya kusikiza neno.
Zima. Amen.
Tunaenda kupumzika baada ya kazi, baada ya matumizi na shughuli za siku mzima. Tunaomba malaika wako waweze kuwafanyia watu wako kituo, uweze kutulinda usiku mzima. Siku ya kesho ukitupa nafasi pia uweze kutupa nguvu ya kuweza kufanya kazi. Watoto wetu watakapokuwa wanarudi mashule uweze kuwa nao, walinde njiani, barabarani. Watakapokuwa wanaenda kutafuta elimu, wasaidie mwanzo waweze kuipata elimu iliyo ya kweli, waweze kuwa watu ambao taifa na jamii watakuwa wa msaada kwao.
Lazima.
Utubariki kesho pia tukifanya kazi na shughuli zetu. Watu wako uwabariki wakifanya kazi ya saba, ubariki kazi ya mikono yao.
Lazima.
Wakifanya kazi ya kuajiriwa, wasaidie waweze kuwa waaminifu na nguvu na uwezo.
Amen.
Watakao kuwa wanafanya biashara, ubariki kazi za mikono yao.
Amen.
Mapenzi yako ikikupendeza, utupe jioni ya siku ya kesho, utukusanye ili tuweze kusikia neno.
Kabisa. Amen.
Utulinde, ubariki chakula chetu, bariki maji yetu, utukumbuke sisi wote hata katika ufalme wako. Jina lako litukuzwe. Tunaikabidhi pia serikali na waweka ulinzi katika maeneo haya, uweze kuwa nao. Jina lako litukuzwe.
Haya.
Asante kwa kusikia maombi yetu, katika jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Haya. Weka wimbo, weka wimbo.
Amen.
Amina.
Weka wimbo. Tũtũrage nĩ kwĩyũmia ĩ. Haya. Thengiũ nĩ gwĩtĩkĩra Ngai, tondũ Ngai nĩwe ũtũtũragia. Mũndũ ũmwe ndarĩ kwao. Ona Jesũ ndahikanĩtie, no eraga andũ maikare na atumia nĩma. Thengiũ Ngai. Nawe korwo nĩ mũndũ.